Bwana, wananchi kuelekea katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya MC Alger. Wanasema wao gusa achia twende robo finali. Kabla ya mchezo huo wameshusha chuma kutokea pale AC Vita, Jonathan Ikangalombo. Niko na shabiki wa Young Africans hapa, tuzungumze mawili matatu. Kwa hiyo ndugu yangu, mambo yanaenda?
Poa poa. Fresh kabisa.
Wana Yanga mnashusha vyuma.
Nadhani tumeshusha chuma kutokana na mahitaji yetu. Kwa tunashukuru GSM kafanya makubwa na makubwa hayo pamoja na kushusha chuma Ikangalombo Jonathan. Kwa nadhani ni usajili mzuri kama timu inaenda kuongeza kitu kikubwa na mpira tunaocheza na aina ya football tunaoitaka, nadhani ni mchaguo sahihi kwa wakati huu kuelekea robo finali na mchezo wa mwisho wa makundi.
Wanasema bwana kule Kongo alikuwa hapati nafasi mbele ya mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Elie Mpanzu.
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Ikangalombo hakuwa winga peke yake tu. Ikangalombo anaweza kucheza hata nafasi ya striker. Mpanzu ni mchezaji anayecheza winga na anaweza akacheza namba 10. So ukiangalia hata type ya maumbo yao jinsi yalivyo, unagundua na wachezaji wawili tofauti. So kucheza ndani ya Kongo FC Vita hiyo haimaanishi kwamba yeye sio bora. Kashaikuja Fiston Kalala Mayele hapa tukaambiwa kwamba Baleke alikuwa anaanza, Mayele alikuwa anakaa benchi, lakini leo Mayele yuko wapi? Mayele yupo Pyramid, Baleke yuko wapi? Anahangaika mpaka leo kaachwa na Yanga juzi. Kwa mimi nadhani sisi huwa tunajua nini tunafanya. Tulimchukua Boka, wao wakamchukua nani sijui beki wao mmoja hivi yule wa Ivory Coast wa Burkina Faso, lakini Boka anacheza anaonyesha kile anachokifanya, yule kashindwa kuperform mbele ya nani? Ya Shabalala. Kwa sisi siku zote tunafanya hesabu zetu vizuri, na tukienda kuchukua mchezaji tunajua tunakwenda kuchukua mchezaji ambaye tukimleta ndani ya timu yetu sio leo kesho anafanya makubwa na anasaidia timu.
Najua wewe ni mtu wa football. Ikangalombo ni mali?
Kwa umri wake na ligi anayotoka, mimi huwa siamini katika namba, kwa sababu unaweza katika ligi fulani ukashindwa kuperform, ukaenda ligi nyingine ukaperform. Kwa sababu hata Fiston alivyokuja hapa hakuonekana namba nzuri, lakini kaonyesha kile alichokifanya. Kwa hiyo huwa siamini sana katika namba. Naamini katika work rate ya mchezaji, kile anachokifanya uwanjani, composure yake, vile anavyoendea mchezo, anavyojua hii nipo hapa nacheza hii timu kubwa. Kwa hivyo vitu vinamfanya mchezaji aweze kuperform katika klabu fulani. Namba alizokotoka, hata Eden Hazard alikuwa na namba nzuri, Chelsea akaenda kafeli Real Madrid. Kwa hiyo hizo namba huwa sijali. Ya mimi najali kile ambacho nakuja kukileta kwetu. Je, ni mchezaji mzuri? Kwa hiyo kwa mfano nakuuliza swali moja. Kibu Denis anacheza Simba. Namba zake zinalizisha? Lakini mchezaji mzuri kwao wanaamini. Kwao wanaamini mchezaji mzuri. Kwa atoshi. Kwa hiyo tungekuwa na mzuri tungemsajili sisi angecheza Yanga. Angekuwa mzuri angecheza Yanga.
Kwa maana work rate yake hairidhishi.
Yaani mchezaji mzuri wa nchi hii na Afrika Mashariki anacheza Yanga.
Sio timu nyingine.
Hicho sasa wewe huwezi kuona mchezaji mzuri anacheza timu nyingine tofauti na Yanga. Yaani ukiona mchezaji mzuri Afrika Mashariki anacheza Yanga. Kibu Denis, wachezaji wote unaona wanacheza ndani ya Simba, Azam, ukiona ni wazuri na kama ni wazuri basi watacheza Yanga.
Tegemea makubwa kutoka kwa Ikangalombo?
Sio makubwa, atafanya maajabu yake.
Atafanya maajabu zaidi.
Ya, atafanya maajabu yake. Na misimu miwili mitatu mbele nadhani tutamuimba kama MVP wa ligi hii.
MVP tena? Kuna wanasema bwana nani namba 10 la Simba ile.
Namba 10 ya Simba wa? Hapana, hatoshi. Kwa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ahoua ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akakaa na mpira, hawezi kumpunguza mchezaji mwingine kwenda mbele. Anachojua Ahoua ni kupiga cross basi na kupiga faulo. Basi. Hana skills. Namba 10 ambaye hawezi kupiga pasi za penetration pass, kutoa pasi za magoli. Hana hicho kitu. Anachojua no, au anachojua ni kupiga cross na assist zake nyingi ni cross na kona. Sasa huyo mchezaji unamtem vipi anaweza akafaa kwa MVP? Aziz Ki anarudi brother. MVP anarudi, MVP wa ligi anarudi. Unaona mabala yake, yule ndio MVP. Anapiga pasi chini, anapiga mashuti, anapiga faulo, anapiga kona vizuri, watu wanafunga magoli. Kwa yule ndio MVP, sio Ahoua. Ahoua ni mchezaji ambaye anakutana na free kick, atapiga kona, ataruka kichwa, atatoa assist, atapiga cross, basi akiwa katikati ya uwanja ana defense box hawezi kupiga penetration pass. Kama mtu atabisha angalie, akaangalie assist za Ahoua.
Tutarudi hapo. Jumamosi bwana, watani zenu pia wameshafika hapo, wapinzani wenu I mean, wamesha kuwasili katika ardhi ya Tanzania. Una nini cha kuzungumzia mchezo huu?
Nadhani ni mchezo mzuri kwetu na mchezo mzuri kwa wananchi, pia kwa wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa Yanga.
Nadhani hii ni karata yetu ambayo tunaihitaji muda wote ili tufikie malengo yetu ya msimu. Kwa nini tunahitaji? Kwa sababu ya kundi jinsi ilivyokaa, tunashika nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya tatu tuliyokuwa nayo tuna uwezo wa kufuzu kutokana na kumfunga mpinzani wetu. Kama yeye aliweza kutufunga kwao, tutamfunga kwetu.
Una uhakika?
Yoyote aliyetufunga tutamfunga.
Robo finali mnaenda?
Yoyote aliyetufunga sisi kwenye hili kundi atafungwa, kwa sababu tulifungwa tukamfunga. Yoyote aliyetufunga gemu moja tutamfunga gemu inayofuata.
Ni kama unajiamini sana.
Sasa sio kujiamini, alipata pointi tutapata pointi. Yaani kama alitufunga tutamfunga. Kama uliona gemu ya kwanza ulitufunga, gemu ya pili Yanga kwenye ili kundi hatopoteza mchezo wa marudiano hata mmoja.
Kumbuka yeye anahitaji sare tu.
Yaani Yanga hatopoteza mchezo wa marudiano hata mmoja. Yanga kacheza mchezo wa marudiano na Mazembe kampiga, kacheza na Al Hilal kampiga, na huyu atapigwa. Alafu kuna kitu kimoja watu wasifikiri, sisi hatujafanya hesabu mbaya.
Hesabu za kalkuleta.
Ngoja nisikilize. Champions League nyumbani unacheza michezo mingapi? Si mitatu. Michezo mitatu ukishinda yote na kuwa na pointi ngapi? Yanga akishinda mchezo wa nyumbani wa kesho kutwa anakuwa na pointi ngapi? Si 10. Ina maana Yanga ameshinda michezo mitatu nyumbani kapata alama moja ugenini na 10. Kuna watu hapa walikuwa wanashinda wanafuzu kwa hizo alama 9 za michezo yote nyumbani. Sisi tunashinda kwa michezo alama 9 michezo nyumbani na pointi moja ugenini, alafu tunaonekana eti sisi tunatembelea choki. Tembelea choki vipi? Hesabu kamili ndio hiyo, tumeshinda michezo mitatu nyumbani, sare moja ugenini. Kwa hiyo tulishindwa kushinda mchezo wa nyumbani, tukachukua pointi zetu ugenini, aliyetufunga nyumbani tukamfunga kwao. Hesabu kamili. Kwa hata tungemfunga hapa angetufunga kwao, hesabu ingebaki vile vile. Sasa watu wanadaika na kitu gani?
Kwa maana hiyo gusa achia twende robo finali iko pale pale.
Yaani sisi tunachotaka ni kwamba tunasubiri nani kutupangia robo. Kama ni Al Ahly, kama ni Orlando Pirates, kama ni Esperance, sisi watuletee yoyote tucheze naye, turuke naye. Na safari hii
Wakuletea Al Hilal, Al Ahly.
tupo kamili. Sisi hivi sasa hivi hatuwezi kumwaza mtu, tunagusa, tunaachia, tunakwenda kwao. Haijalishi ni nani, tutaenda kwao.
Mnapiga nje.
Tunajiamini, tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri, wana utimamu wa mwili kwa sasa, wako tayari kiakili, wako tayari kucheza mpira na wako tayari kuwatafuta matokeo kwa ajili ya timu yao ya Yanga.
Zungumza sana mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo huu.
Kwanza nadhani mashabiki wote wa Yanga, kuna jambo linaweza likafanyika kesho katika viwanja vya Karume, hapa makaburi ya Karume. Tunakwenda kufagilia makaburi ya wazee wetu na watu wote waliotangulia mbele za haki. Kwa tunawaomba wale wote waliokuwa na nafasi siku ya kesho waweze kuja kwa ajili ya kurehemu waliotangulia na tuweze kupata baraka. Unajua unapofanya jambo la heri, Mwenyezi Mungu anazidi kukuongezea heri na anaweza kukupunguzia adhabu za kaburi pale utapopata umauti. Na tukaombea heri wale waliotangulia, Mwenyezi Mungu aweze kuonyesha nuru pale walipokuwepo.
Itakuwa majira saa ngapi hiyo?
Kesho kuanzia asubuhi tunaweza kufanya jambo hilo. Na kingine, mashabiki wote wa Yanga popote waliokuwepo, kama unajiona na miguu, una mikono, utimamu, una uwezo wa kufanya jambo lolote wakati wowote, una fedha mfukoni, uchumi upo, una wakati, usipoteze muda, usilale nyumbani. Hatuna huo wasaa wa kusubiri nyumbani. Azam TV waangalie wao MC Alger. Yanga, twende uwanjani. Hata kama hutoingia uwanjani, kakae uwanja wa Uhuru, tutasikia kelele zako tukiwa uwanja wa Taifa. Yaani shabiki wa Yanga yoyote anayejiona yeye akifika uwanjani hatapata nafasi, kaa uwanja wa Uhuru, tukiwa uwanja wa Taifa, wewe kelele zako tutazisikia. Yaani Pacome atajua kabisa huyu ni Juma, yuko uwanja wa Uhuru anashangilia goli. Huyu ni Fatuma, yuko uwanja wa Uhuru anashangilia goli. Huyu ni Frenki, yuko nje ya uwanja anashangilia goli. Mwananchi hapaswi kulala.
Umekata tiketi?
Tiketi uhakika. Mashallah, nayo tiketi. Tiketi nimekata leo na siku ya tatu. Ipo kwenye begi nyumbani. Nimeandaa kila kitu, jezi na tiketi vimewekwa pamoja. Nadhani kwa ajili ya shughuli ya juma ngapi? Ya Jumamosi.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hafidhi bana. Asante.